Weekend hii bwana, mtoto atumwi dukani, na kama kawaida tuko maeneo ya Manzese, maeneo ambayo wanajulikana sana kwa mazingira ya watu kuupenda Uswahili na mpira. Mpira ni wa Waswahili, kwa hiyo tumefika huku na of course soka la kibabe kupitia DSTV itakuwa na michezo mingi sana weekend hii. Nazungumza Nottingham Forest na Liverpool, Manchester City na Brighton and Hove, lakini vivyo nazungumzia Arsenal watakipiga dhidi ya watakatifu Southampton. Manchester United pamoja na Chelsea wao watakamilisha ule ukubwa wa michezo ya weekend hii, na of course michezo yote utaipata kupitia kifurushi cha Compact kwa shilingi 56,000 kwa sababu kifurushi hichi kinakupa fursa ya kuweza kuitazama EPL kwa upana wake na ukubwa wake. Kama hujalipia, bonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili kuweza kutazama kandanda hii, burudani kubwa kupitia DSTV. Na swali la weekend hii bwana, tunauliza kwa uwezo ambao anauonyesha Graham Potter, Chelsea watamaliza ndani ya top 4? Utasikia maoni ya wadau kuhusiana na swali hili, lakini vile vile maoni yao kuhusu mechi hizi za weekend. Mashabiki wa Arsenal wametamba au watatamba, lakini mashabiki wa Chelsea utawasikia na mashabiki wa Man United bila kusahau Liverpool.
Mimi naitwa Kolongo. Kwa upande wa Chelsea, Chelsea ninavyoiona kama itacheza kama ilivyocheza mechi iliyopita, basi wanaweza kumaliza Big Four bila matatizo. Uwezekano wa kufanya hivyo upo kwa timu ya Chelsea.
Mabadiliko ya kocha hayajaathiri Chelsea kwa mtazamo wako?
Hajaathiri chochote kwa sababu mpira unaocheza bado upo katika level ile ile. Hakuna kilichobadilika. Tena kwanza naona kama ndo kidogo kasi imezidi kuongezeka. Kwa maana hiyo wanaweza kufanya vizuri tu.
Shukran sana. Bwana, weekend hii kutakuwa na mchezo kati ya Arsenal, wao watacheza na Southampton. Arsenal watakuwa ugenini katika uwanja wa St Mary's na mchezo huu utakuwa live kupitia DSTV. Kifurushi cha Compact kinakupa fursa ya kuweza kutazama mechi za EPL. Kwa hiyo hakikisha unalipia kifurushi chako ili kuweza kutazama mchezo kati ya Southampton na Arsenal. Arsenal ambayo ni ya moto, haishikiki, haikamatiki. Niko na mdau wa Arsenal ambaye yeye nitamuuliza maoni yake. Mchezo wa mwisho Arsenal na Leeds 1-0 kwa tabu sana.
Sawa, ni kweli mechi ya mwisho Leeds na Arsenal ilikuwa mechi ngumu na ilikuwa mechi ile kwamba refa kidogo naye alikuwa hayuko upande wa Arsenal. Refari alichangia kwa kiasi kikubwa sana kuifanya Arsenal ili ishuke pale ilipo juu, lakini kwa uwezo wa Mungu au Arteta jinsi alivyo shupavu, akawaambia vijana wake tucheze mpira tuhakikishe mechi tunaimaliza kwa 1-0, na ndicho kilichotokea.
Southampton ni miongoni mwa timu ngumu sana kwenye ligi ya Uingereza. Unaiona wapi timu yako weekend hii?
Weekend hii yani Arsenal yani kama kawaida, Arsenal lazima impige mtu. Arsenal wako vizuri kwa sababu mchezaji mmoja mmoja, watoto wale wadogo na wanajituma vizuri. Ina maana uwezekano wa kushinda upo, tena tunaweza kushinda goli 3 na kuendelea.
Kwa hiyo uwezekano wa wenyewe kukaa kileleni hadi kupisha kombe la dunia ni mkubwa msimu huu.
Kabisa kabisa, yani hiyo haina shaka.
Kitu gani kinawapa imani sana na Arsenal ya mwaka huu?
Kutokana na jinsi watoto wanavyocheza, wanavyojituma wale wachezaji. Saka, umeona bwana, ukiangalia yule Martinelli, wote wachezaji wazuri wanacheza vizuri na wanajituma na damu changa kiasi kwamba unaona kabisa Arsenal imebadilika kwa kiasi kikubwa tofauti na Arsenal ya miaka mitatu minne nyuma iliyopita.
Watu wanasema akiumia mchezaji muhimu tu pale wawili watatu, shughuli imeisha kwenu.
Hakuna kitu kama hicho, kuna wachezaji wengi wapo pale. Aumie nani kwa mfano?
Anaumia Partey, Odegaard, Saka.
Hakuna kitu kama hicho. Sisi bado tupo vizuri. Yaani bado tuko vizuri. Partey aliumia hapa lakini bado tulikuwa tunashinda. Aumie mwingine nani? Xhaka. Xhaka akiumia Partey yupo. Akiumia Xhaka naye Smith Rowe yupo. Wote hao ni wachezaji wazuri na wana uwezo. Wanaweza wakabadilisha mchezo muda kadri unavyokwenda, watu wanacheza vizuri na wanaweza kupata ushindi.
Arteta unamuona, unamzungumziaje?
Arteta bonge la kocha, yuko vizuri
Unatabiri nini Jumamosi?
dhidi ya Arsenal.
Unatabiri nini dhidi ya Southampton?
Southampton yeye asubiri kichapo tu.
Ngapi?
Tunapiga kuanzia 3 kuendelea. Ile uwezekano upo kufanya hivyo. Kwa timu yangu ninavyoiona iko vizuri.
Umetisha. Pengine weekend hii kutakuwa na mchezo mkubwa sana kati ya Chelsea na Manchester United. United wao watakaribishwa darajani na Chelsea. Mchezo utakuwa live kupitia DSTV. Bonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli kwa uwepesi kabisa ili uweze kulipia.
Kwa shilingi 56,000 kupitia kifurushi cha Compact unaweza kutazama mchezo huu live kabisa. Namuuliza mdau kwa sababu yeye anafuatilia ligi ya Uingereza, Chelsea na Man U unatabiri nini?
Man U anakufa hiyo. Chelsea anashinda.
Man U kwa nini?
Man U wako vizuri, yani bado wana ugoigoi. Wachezaji wao kama wazito hivi, ina maana tayari Chelsea ana advantage ya kushinda, alafu isitoshe wako darajani. Kama unavyojua darajani pale sio sehemu nzuri. Unatakiwa uende pale ukiwa kamili. Sio unaenda pale wachezaji mara sijui hivi mara vile mara Maguire mara nani.
Maguire siku hizi siacheze.
Anaweza akacheza, maana nimeona juzi katika gazeti nimesoma Maguire yuko vizuri. Anaweza akampanga vile vile, lakini bado Manchester hawezi kumshinda Chelsea.
Kina Ronaldo hao kweli?
Ronaldo kishakuwa mzee, jibu wazee lile bwana. Ronaldo mna mchezaji bwana?
Wazee bwana wanafanyaga makubwa. Wanasema mwenge hauvuki kijiji bila wazee.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Ronaldo ni mzee na hana uwezo wa kushindana na watoto wadogo.
Kwa hiyo Chelsea anashinda.
Chelsea anashinda vizuri tu. Hiyo mechi Chelsea lazima ashinde. Manchester yani pale kaenda pabaya. Yani pale kisha kanyaga.
Shukrani sana. Ni maoni ya wadau kuhusiana na mchezo wa Chelsea na Man U ambao utakuwa live kupitia kifurushi cha Compact kwa shilingi 56,000 tu. Bonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili kuweza kutazama mchezo huu na kusogezea shabiki mwingine, tuzungumze naye kuhusiana na mchezo wa weekend hii kwenye EPL hii ambako watu wengi watauangalia wa Chelsea na Manchester United wanaonekana kuchukuliwa poa sana. Wewe hili una maoni gani?
Mi hapo nampa Chelsea. United wanakuja lakini sio kivile. Chelsea wapo vizuri kwa sasa hivi.
Kwa nini Manchester wako vizuri?
Yani hawaeleweki, wanapanda na kushuka ule uwezo wao. Lakini Chelsea tokea aje mwalimu mpya wanawasha kweli kweli kila mechi.
Pengine unafikiri Manchester shida yao iko wapi?
Shida kutokana mwalimu ile ligi aliyotoka na changamoto za pale Uingereza kidogo kuna kwa shida ule mfumo kuingia pale.
Haya, mchezo wa Manchester na Chelsea utakuwa live kupitia kifurushi cha Compact kwa shilingi 56,000 tu. Bonyeza nyota 150 nyota 53 alama ili kuweza kutazama mchezo huo. Na of course Faza hapa ni shabiki mkubwa sana wa Liverpool. Liverpool na Nottingham Forest. Mchezo mgumu sana kwenu, mmekuwa hamueleweki.
Yes.
Ushindi mliopata dhidi ya Manchester City unaweza kuwa umewaboost.
Gari limewaka. Liverpool tulianza ligi kwa injury kubwa sana. Wachezaji tegemezi walikuwa na injury. Alafu mwaka jana tulitumia nguvu nyingi kufukuzia yale makombe. Kwa hiyo wachezaji wakawa wameshuka kidogo, wengine wamechoka. Sasa naona wanaanza kuja kidogo kidogo. Kama Man City tushaanza kazi, wanaanza kuchanganya Liverpool. Hamna wasiwasi. Sasa hivi ni ushindi tu.
Kwa hiyo nataka kuniambia hivi Klopp yeye apewe miaka mingine tena.
Ikiwezekana apewe maisha. Klopp ni kocha mkubwa, anatengeneza timu. Tumetumika nguvu nyingi mwaka jana, makombe zaidi ya matatu tumefukuzia na tukakosa. Kwa ile hali ile na nguvu tuliyotumikia, wachezaji wakachoka. Ndio maana tumeanza ligi kwa kusuasua. Lakini kidogo kidogo wachezaji wanaanza kurudi kwenye hali yao.
Hali ya beki yenu unaizungumziaje?
Beki ilichoka kutokana na injury. Kwa mfano beki wetu yule mgeni yule alikuwa na mainjury bado hajarudi. Van Dijk alikuwa na injury anarudi kidogo kidogo. Watakaa sawa. Kwa sababu walitumia nguvu nyingi kama nilivyosema awali mwaka jana. Kwa hiyo walichoka.
Anakufa ngapi mtu weekend hii?
Tunaanza 3, 3, 4 mpaka 7.
Umetisha pale.
Kama Man City tumeanza kumpiga ambaye ndio anaopiga wenzie, tumeanza kunyoosha sasa. Hapa ni 3, 4, 5, 7, tunaenda pale juu. Maana pale wanaofukuzia pale ni Man City na Liverpool. Hao wote wanatangulia.
Arsenal vipi? Arsenal. Arsenal hao waliowafunga juzi.
Wametangulia kama kawaida yao. Nguvu ya soda hii.
Umetisha pale.
Mwisho wao unakaribia. Arsenal ni nguvu ya soda, isikuchanganye.
Umetisha. Arsenal ni nguvu ya soda. Shabiki wa Liverpool akisema kwamba ile nafasi ya juu ni ya kwao. Kwa hiyo bila shaka wataichukua. Nikukumbushe michezo yote utaipata live kupitia DSTV. Hakikisha umelipia kifurushi chako ili kuweza kutazama mchezo mkubwa kabisa weekend hii. Soka la kibabe wapi tena kama sio DSTV.
Wako vizuri, yani katika timu ambazo wako vizuri, Chelsea wanaelekea kwenye top 4 watamaliza. Naamini hilo kwa jinsi wanavyopambana.
Umri wa wachezaji nyuma kule ni mkubwa, haikupi mashaka kwamba inawezekana pia ikawa kikwazo?
Umri, kuna nafasi ambazo wachezaji wakicheza wakiwa wakubwa wanapata tabu, kwa mfano viungo, washambuliaji, lakini beki kama vile wakina Thiago wanafanya kile kitu sahihi, wako vizuri, Wako vizuri, ukiangalia hata mechi zao kama unaifuatilia vizuri, Chelsea wanabadilika kila baada ya mechi. Na nadhani hata wewe utaona mwenyewe kinachoendelea kuhusu Chelsea.
Haya bwana, weekend hii kutakuwa kuna mchezo mkubwa sana kati ya Manchester United na Chelsea. Mchezo ambao utakuwa live kupitia kifurushi cha Compact kwa shilingi 56,000 tu. Bonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili kuweza kutazama mchezo huu. Sasa niko na wadau wa soka. Yeye anapenda sana Arsenal. Kabla sijamuuliziana kuhusu Arsenal, tutauzungumzia mchezo kwa ukubwa wake. Bwana, Manchester United haitabiriki kwenye mechi kubwa. Wanaweza kufanya kitu dhidi ya Chelsea.
Sidhani. Ujue Manchester wamedrop kusema la kweli, kwa sisi tunaangalia football, lakini mechi kubwa wanajua jinsi gani ya kuzicheza. Lakini ukiwaangalia Chelsea jinsi walivyo kwa mchezaji mmoja mmoja, Manchester, Chelsea mimi nawapa 70% ya kufanya vizuri zaidi kuliko Manchester United, kwa sababu tunaona mechi, sababu sisi tunapenda football, tunatoa mikeka, tunawaona. Kwa tunafuatilia sana mechi, tunaona matokeo yao yanakuwa sio mazuri. Hawapo vizuri sana Manchester, bado wanahitaji muda.
Uwezo wa wachezaji mmoja mmoja, wana Ronaldo ana uwezo.
Ni kweli Ronaldo ni mtu ambaye Ronaldo jua age imeenda. Kuna vitu anataka kuvifanya lakini vinakataa. Sasa anatakiwa awe na watu ambao wanamrahisishia, wanamtafunia, yeye awe na meza tu. Lakini sasa hivyo vitu hakuna Manchester. Umeona? Ndio kitu ambayo shida ambayo inatokea kwa upande wa mabeki, ukiona goalkeeper ana makosa yanajirudia rudia kila kukicha. Kwa hiyo wana safari ndefu sana kwenye football kweli sasa hivi Manchester United.
Umeambia ubashiri Manchester Chelsea, magoli mangapi unayoona yanaweza katokea hapo? Nani anafunga mwezi hapa?
Chelsea anashinda kwa magoli inakuwa ni ngumu kwa sababu mechi hizi zinakuwa ni ngumu sana. Pamoja kwamba Manchester sio wazuri, lakini mimi mwenyewe mkeka wangu mimi nampa Chelsea wina kabisa. Yaani hiyo haina ubishi.
Tukwamie hapo. Arsenal wanakipiga na Southampton, watoto wa St Mary's, watakatifu kutoka St Mary's Stadium. Arsenal wanasafiri mpaka St Mary's kuwakabili Southampton, watakatifu wanatambulika hivyo, na mchezo utakuwa live kupitia kifurushi cha Compact kwa shilingi 56,000 tu EPL unatazama kwa ujumla wake. Kwa hiyo hakikisha unalipia kifurushi chako. Na mdau huyu ni shabiki mkubwa sana wa Arsenal. Miongoni mwa vitu vinavyoimbwa ni kwamba Arsenal wakipata majeraha tu ushindi wao wa mfululizo umekwamia pale. Wewe hili unalionaje?
Hapana, hiyo ni misemo ambayo anaongea, lakini Arteta kwa kusema kweli amekisuka kikosi kiasi ambacho kwa sisi mashabiki wa Arsenal wanaleta matumaini. Nadhani mwenyewe unaona hata kwenye msimamo, si hakuna cha kupoteza. Football inayochezwa ukiangalia ni football ya hali ya juu. Kila mchezaji unaona ana kitu anahitaji kukifanya kwa ajili ya maendeleo ya Arsenal. The Gunners sasa hivi kwa kweli washika bunduki. Yaani unapenda ukiangalia mechi. Sio mtu wa Arsenal, mtu yoyote wa football akiangalia Arsenal labda awe sio mtu wa football, lakini Arsenal mpira unatembea chini, unajua kuna makosa yapo yanafanyika ni ya kifootball, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa unaadhibiwa. Ila Arsenal tuko vizuri. Nadhani mwenyewe unatuona sasa hivi tumepoteza mchezo mmoja. Ni kitu ambacho yani Arteta na wachezaji wameongezeka hali kila kukicha, pamoja kwamba majeruhi yanatokea, kuna siku tunamkosa Partey, kuna siku tunamkosa, lakini wachezaji wote na yoyote anafunga.
Sio Gabriel tu.
Yoyote anafunga kuanzia beki. Babu, huwezi kuamini. Wewe unaona kina Martinez mambo balaa analolifanya. Saka ndo seme anaofanya mpira unakuwa mwepesi sana, anafanya anachokijua yeye. Ukija nafasi ya kiungo Partey ndio usibishe, anapokonya mpira manake ukabwi, unapokonywa mpira na Thomas Partey. Tuko vizuri sana washika bunduki safari.
Kwa hiyo mnawapa salamu gani Southampton?
Wakae, yani kila mtu atapata dozi wake, dozi kwa muda wowote. Yani Arsenal tuko atoki, hakuna sisi cha kupoteza mwaka huu.
Bwana Man City hao nyewe mna wewe kila mtu wewe Man City utampa dozi.
Man City timu nitapambana nao, lakini mwenyewe anakijua nitakachokifanya yeye. Mimi safari hii yani sina cha kupoteza kiongozi. Nafahamu football inachezwa dakika 90. Man City ni timu bora, inafundishwa na kocha bora, hata kocha wetu anamfahamu vizuri Guardiola, wote ni wa Spain. Lakini Man City naye anakaa, hakuna mtu kakaa Liverpool bwana.
Yeah?
Kakaa Liverpool.
Mmetisha sana. Hamna baya au sio?
Hakuna baya, haina pabaya.
Pamoja. Bwana, mchezo wa Arsenal pamoja na Southampton Utakuwa live kupitia DSTV. Hakikisha unabonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili kuweza kutazama mchezo huo mubashara kabisa, kwa sababu soka la kibabe limerejea, wapi tena kama sio DSTV. Bwana, Liverpool wapo, sio kinyonge sana. Tutawasikia Liverpool pia wana maoni gani kuhusu mchezo wao dhidi ya Nottingham Forest weekend hii. Chelsea watakuwa darajani weekend hii wakiwakaribisha Manchester United. Mchezo utakuwa live kupitia kifurushi cha Compact kwa shilingi 56,000. Sasa bonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili kuweza kutazama mchezo huo. Niko na shabiki wa Man United, nimuulize kuhusiana na timu yake. Kwa jinsi mnavyohangaika hangaika, panda shuka imekuwa nyingi kwenu, mnaweza kutoka kwa Chelsea?
Chelsea tunawapiga vizuri, tuko vizuri sasa hivi. So ile kupanda kushuka ni mazingira tu, lakini sasa hivi timu iko vizuri.
Mmetoa sare na Newcastle, mlishinda mechi ya nyuma mkafungwa goli 6 na Manchester City. Hauoni kama hii bado itawatesa?
Haiwezi kututesa kwa sababu ni mfumo. Kwa hata kocha wetu anaangalia makosa ambayo anayafanya kwa wakati. Lakini sasa hivi tumejipanga, Chelsea hawezi kutoka kama Liverpool tulimpiga, kwa nini tushindwe?
Nini kikifanyika nyie mnashinda na Chelsea kwa uhakika yani?
Ni mfumo tu, ukipangwa vizuri, wachezaji sasa hivi wako vizuri, kwa hiyo tutashinda na Chelsea hatoboi.
Ngapi?
Tutampiga 3-1.
Umetisha mzee. Au sio? Haya, kwa kuwa United wao wanasema watashinda 3-1. Chelsea pia umesikia na wao walitamba wakasema watashinda huo mchezo. Kwa hiyo maoni ya wadau yamekuwa mengi kuhusiana na michezo ya weekend. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ni kuhakikisha kwamba unalipia kifurushi chako ili kuweza kutazama mchezo huo live kabisa kupitia DSTV. Nikukumbushe pia matangazo haya yanapatikana lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kina Jemedari wako tayari, kina Jeff Lea, kina Masud Maestro Ibrahim wako tayari. Kwa hiyo hakikisha unalipia kifurushi chako. Soka la kibabe limerejea weekend hii, wapi tena kama sio DSTV.
Nashinda Jumamosi, nacheza na Chelsea.
Ubovu wa timu yako hauoni upo ni mkubwa sana this time around.
Hamna, sio kweli. Sio kweli. Sasa hivi timu ishatulia tayari, isharudi kwenye ubora wake ile.
Mbona mnapata matokeo ya shida shida bwana? Utulivu unazungumzia utulivu wa
Hamna, ni mchezo tu inakuwaga, ila matokeo sasa hivi tunapata. Japokuwa inakuwa
Chelsea ya Graham Potter ya moto.
sio moto ya kawaida sana.
Wameshinda takriban mechi 4 mfululizo.
Mechi ya leo yenyewe wanapoteza leo. Mechi ambayo wanacheza leo wanafungwa. Ile mechi ya Chelsea na Man U nashinda. Nashinda pasina wasiwasi wote kabisa.
Kitu gani kinakupa imani?
Yaani wachezaji niliokuwa nao tu sasa washaanza kurudi kwenye fomu yao tayari.
Hivi unaridhishwa na kitendo cha Ronaldo kuwa benchi?
Ni mfumo na kutegemea na mfumo wa kocha jinsi anavyochezesha, ndio maana kwa anaanza benchi.
Sio kwamba uwezo wake umeshuka.
Hamna, ni mfumo wa kocha ndio unamfanya aanze benchi kwa sasa hivi.
Anakufa ngapi Chelsea?
Chelsea anakufa goli 2-0.
Umetisha boss. Haya bwana, maoni ya mashabiki wa United hao wakizungumzia mchezo wa weekend hii. Kama ulivyosikia, kila shabiki wa Man United ana mtazamo chanya kuhusiana na timu yake. Kwa hiyo tunaamini wewe mteja wetu utalipia kifurushi chako ili kuweza kutazama mchezo huu live kabisa kupitia DSTV. Soka la kibabe ni mwendo wa ubabe ubabe na soka la kibabe kupitia DSTV. Kwa hiyo hakikisha unalipia kifurushi chako ili kuweza kutazama mchezo huu live kabisa, na matangazo haya utayapata kwa lugha ya Kiswahili pia, kwa sababu kuna machaguzi mengi. Kwa hiyo kina Oscar, kina Jemedari, kina Jeff Lea, kina Ahmed Abdallah wako tayari kwa ajili ya kukurushia matangazo haya kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hakikisha unalipia kifurushi chako cha compact kwa shilingi 56,000 ili kuweza kutazama mchezo huu live kabisa kwa viwango vya HD. Kwa hiyo fanya hivyo bwana, uhondo huu uweze kuukosa. Nyuma ya kamera Motel, shukran sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.